Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Jinsi ya kuyatambua mawasiliano kati ya mtoto na mzazi. Kama ujuavyo, watoto wachanga hawana uwezo wa kuongea kwa kutoa maneno. Lakini ijapokuwa watoto wachanga kuongea hawawezi, lakini huongea kwa kutoa ishara kati ya mzazi, mlezi na huyo mchanga. Ukiwa kama mzazi ama mlezi, vitu vya kuzingatia endapo mtoto ana uhitaji na wewe ni kama ifuatavyo. Mtoto anayeumwa. Mara nyingi mtoto anayeumwa huhitaji msaada toka kwako. Hata kama hajiwezi, anagaragara, hana hata uwezo wa kunyenyuka, atatafuta namna ya kuwasiliana na wewe mzazi. Walio wengi huwa wanalia huku hata akigaragara hapo kitandani. Kuna wakati miili yao huwa na joto kali. Zote hizo ni ishara za kimawasiliano ili mzazi utambue kwamba mwanao anaumwa. Wakati mwingine mtoto huweza kupungua uzito ghafla, pia hujitokeza swala kuharisha isivyo kawaida, anajisaidia mara nyingi zaidi ya vile ambavyo ni kawaida yake. Mwingine anashindwa kabisa kujisaidia zaidi ya siku kadhaa isivyo kawaida. Lazima mzazi ushtuke kwamba huyu mtoto anafanya mawasiliano na mimi, aidha ye mwenyewe au mwili wake unafanya mawasiliano na wewe, ili uweze kutambua kwamba kuna shida, una shida juu yake. Kuhusu kuumwa, nimejaribu kueleza kwa uchache, kwani najua utapitia pia somo linalosema dalili hatari kwa mtoto mchanga. Hilo nimeeleza kwa upana ni kwa namna gani utajua mtoto anatatizwa na nini. Namba 2, mtoto aliyechoka. Mtoto aliyechoka anaweza akalia, akafumba na kufumbua macho haraka haraka, atapiga miayo, akitupa miguu, hata pale ambapo unatakiwa umpe kitu, hata akipokea anaweza akakitupa. Unamuonyesha aone kitu hataki, anageuka na kuangalia upande wa pili na mambo mengine kama hayo. Mtoto wa namna hii anakuwa amechoka na anahitaji umpumzishe. Endapo alikuwa amekaa kwa muda mrefu, unaweza kumchukua na kumlaza ili aweze kupumzika. Ama kuna kitu umempa achezee kwa muda mrefu, amekichoka, basi atafanya mgomo wa namna hiyo. Ukishatambua hilo, muondoe hiyo sehemu, mweke sehemu nyingine, anaweza kafurahia zaidi. Namba 3 ni mtoto anayehitaji kulala. Mtoto anayehitaji kulala, unaweza kaa unaongea naye vizuri, unacheza naye vizuri, anakula kila kitu vizuri, lakini ghafla akaanza kulia pasipo sababu. Hata pale ambapo mzazi atahitaji kumnyamazisha, atahitaji kumbembeleza ili awe sawa, ataendelea tu kulia. Lia hiyo, kama mzazi ulikuwa mbali, ulimwacha mwanao na mtu mwingine, unaweza kahisi hata kafanyiwa kitu ambacho sio kizuri. Lakini kwa mzazi anayetambua hili, atakachokifanya tu ni kumbembeleza. Ukimbembeleza vizuri, utakuta mtoto ananyamaza. Na wapo wale ambao hata umbembeleze vipi, anaendelea kugoma, kuendelea kulia. Na wapo wale wengine hata umbembeleze vipi, anaendelea kulia. Hiyo dawa yake moja tu. Kama hajaoga, fanya kumuogesha haraka. Muogeshe maji vuguvugu kwa kumfuta na taulo safi. Baada ya hapo, usingizi utamchukua haraka na atalala. Namba 4, mtoto anapokuwa na njaa. Mtoto aliye na njaa atakuwa ananyonya kidole ama ngumi yake, atakuwa ananyonya midomo au ulimi akitoa sauti ya kunyonya. Ana uwezo wa kugeuka na kuelekea kwenye ziwa huku midomo yake ikiwa wazi. Na kama akiona mama hamuelewi, ni lazima atalia. Kama ujuavyo, mtoto mchanga ni lazima anyonye mara kwa mara na usisubiri mpaka alie ndipo umnyonyeshe. Namba 5, mtoto akiwa ameshiba. Mtoto ambaye anakuwa ameshiba ataacha ziwa au kikombe cha maziwa, atafunga mdomo wake, atageuka pembeni na hata anaweza kusinzia kabisa. Na ikiwa mtoto ameshaanza kula vyakula, unaweza ukampa chakula ukampatia uji akawa amekunywa kwa kiasi fulani. Mwingine ili kuonyesha kwamba ameshiba, Kiasi cha uji cha mwisho utakachompatia ataamua kukitema nje. Kwa hiyo ukiona mwanao umemlisha kwa mfululizo, baadaye akaamua kutema na kujiweka pembeni, usimlazimishe endelee kula. Ina maana huyo ameshashiba. Namba 6, mtoto anayehitaji kucheza na mama yake ama mlezi. Mtoto akitaka kucheza na mama ama mlezi wake, atamtazama, atamchekea na kama anaweza anamsogelea. Kwa kuonyesha ishara hizo moja kwa moja, mtoto huyo atakuwa na uhitaji wa kuwa karibu na huyo mtu ili aweze kucheza naye. Namba 6, mtoto anayemkataa mtu. Endapo mzazi ama mlezi utakuwa na mwanao ukizunguka naye, anakuwa anakuonyeshea ishara ni yupi anamkubali na yupi anamkataa. Sasa basi, endapo mtafika sehemu na mwanao utahitaji kumkabidhi mtu mwingine, ukiona anageuka kwa kuangalia pembeni, macho yake hatupii kwa mtu huyo, ujue anamkataa. Na hata mtu huyo akiwa anamsogelea kutaka kumbeba, kuna wakati mtoto ana uwezo wa kulia, kuonyesha ishara hataki hicho kitu. Kwa kama mzazi ukiona hivyo, usimlazimishe mtoto kumpa huyo mtu. Namba 7, mtoto anayetaka kubebwa. Kuna wakati mtoto yawezekana umemlaza, umemkalisha kwa muda mrefu, akawa anahitaji msaada ili aweze kuondoka sehemu hiyo. Kwa namna ambavyo atafanya, atajitahidi kuonyesha ishara hiyo ya kunyanyua mikono yake juu kuomba asaidiwe. Kwa akionyesha mikono miwili kwa kuinyanyua juu, hana maana naomba kitu, bali anahitaji umbebe. Na utakavyombeba tu atafarijika, atatabasamu na kuendelea kufurahi pamoja na wewe. 8, mtoto aliyevimbiwa. Ukiwa kama mzazi ama mlezi, inakubidi uwe mwangalifu sana endapo utakuwa ukimlisha mtoto. Kuna watoto wengine hawaonyeshi ishara ya kushiba, hasa pale unapompa chakula anachokipenda. Usipokuwa makini, unaweza ukajikuta unamlisha ndoo nzima mtoto, na kuna wakati unaweza hata ukamuua. Kwa hiyo kama mzazi inabidi uwe makini sana katika kipengele hiki. Endapo mtoto atakuwa amevimbiwa, ishara kuwa atakao kuonyesha ni kwa kulia. Kama umemlaza, anaweza kagaragara kidogo kwa kujivutavuta na huku akishika tumbo lake. Kwa namna hiyo inaonyesha ishara amevimbiwa, na kwa kumfahamu mwanao utaona hata ujazo wa tumbo lake. Hapo ndipo utakapotafuta namna nzuri ya kumsaidia. Kiujumla, naweza kusema kwamba ukiwa kama mzazi inabidi uwe makini sana kwa ishara na lugha atakayotumia mwanao kipindi uko naye. Kila mtoto ana namna yake ya kuwasiliana na wewe mzazi ili apate kile kitu anachokitaka. Hata japokuwa hawezi kuongea, kuna wakati anaweza hata kuonyesha kidole. Inabidi ukiwa kama mzazi uangalie kidole kinaelekea wapi. Kama kidole kinaelekea kwenye kikombe, ina maana mtoto anahitaji maji. Unachukua maji unampatia. Na hata hivyo, kama ambacho anakiongea na kukililia bado hujatambua ni kipi, kama mzazi anza kuangalia ni kitu gani mtoto amekosa kwa wakati huo. Kama hajala, jitahidi mpe ale, na kama kuna jambo jingine ambalo lipo katika ratiba yako huwa unampatia, jitahidi umpatie ili kilio kiweze kuisha kabisa. Kwa kumfahamu vizuri mwanao, utaondoa tofauti yenu na utajenga mahusiano mazuri, utamfanya mtoto akue katika malezi bora na afya ambayo inatakiwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.